Mechi za Yanga natazama sababu mimi ni mwanamichezo na najaribu kutazama kuangalia kwamba wenzetu wame advance vipi, labda na sisi tukikutana huko, unajua mashabiki ni wa Tanzania, makocha ni wengi eh?
Kabisa.
Mashabiki wote ni makocha. Tukikutana huko mtaani kwenye vijiwe vyetu, tujue cha kusema nini, labda kitawafikia viongozi ili iweze nao kufanya mabadiliko.
Mjue cha kusema nini, Unapokitazama kikosi cha wananchi, unadhani eneo gani labda nyie Simba mmeweza kuzidiwa na wananchi?
Kocha mpya aliyokuja Yanga, Gamondi, ameleta kitu tofauti kidogo.
Gamondi,
Yanga imekuwa inacheza mpira wa mzunguko, yaani hujui ni nani atakufunga, hujui ni nani atakupiga chenga, hujui ni nani atakukimbiza.
Kabisa.
Hilo Yanga wamefanikiwa, lakini bado Yanga hawajapata mechi za kusema kwamba zitaleta ushindani. Juzi kamfunga KMC, KMC amecheza playoff, huwezi kusema ni timu kubwa. Kawafunga JKT, JKT wamepata daraja, huwezi kusema ni timu kubwa.
Kabisa.
Kawafunga wale Zalani, Zalani Asas ya Djibouti ni timu ndogo.
Awa Asas ya Djibouti.
Tuwasubiri Yanga kwenye mechi za vigogo, na mimi nitawatathmini Yanga kwenye mechi nne kubwa: mechi ya Simba, mechi ya Azam na mechi ya El Merreikh ya Sudani.
Simba Kubwa kubwa ya Sudan. Lakini mechi ya Yanga na Azam tuliona kule Tanga Mkwakwani, Azam walipoteana.
Pale ndo tulikuwa tu kwenye ufunguzi. Azam hawezi kurudia makosa, sababu hata nikwambie kitu kimoja, sisi kama Simba tusitegemee mteremko kwa Power Dynamo, sababu walituona. Kwa hata Yanga waliona na Azam, kwa tusubiri mechi yao, lakini kuwamwagia sifa sasa hivi kwa hizi mechi walizocheza sio sahihi. Na pia isitoshe, mimi katika nafsi yangu sintowahi kuiambia Yanga yes, labda Mungu anichukue.
Tukiuondoa ushabiki pembeni, tuizungumze football. Kwenye kikosi cha Yanga hakuna mchezaji ambaye au ule mfumo tu wa Gamondi kukushawishi wewe ukatamani uende kwenye mfumo wa Simba?
Kwanza tukiondoa ushabiki, nimempenda sana Nzengeli.
Max Nzengeli mpia.
Max Nzengeli nimempenda sana. Yule pa nani yule Pacome Zouzoua na Yao nimewapenda sana.
Pacome Zouzoua.
Lakini ningewasema kwa Yanga kama wana uwezo wamlinde sana Mzize, Clement Mzize.
Clement Mzize.
Yule mtoto ni very player, anaujua mpira.
Anajua ni mzao wa Mtanzania.
Ni Mtanzania anayeujua mpira. Kwa hiyo nikisema kwamba nikiondoa ushabiki, Yanga wamejaribu kusajili kwa sehemu ambazo zilizokuwa na makosa na wamevurugwa baada ya kuondoka
Zilizokuwa na makosa Kina Shaban Juma Mayele.
huyu Mayele. Mayele amewavuruga Yanga kiasi ambapo waliamua kukusanya mzigo kuuweka mahali pamoja, lakini mzigo waliokusanya bila kupepesa macho mwalipa wako vizuri.
Kauli moja, mzigo waliokusana Yanga umewalipa.
Mzigo waliokusanya Yanga unaonyesha kuwalipa.
Usajili ambao wameufanya Simba ni kama vile wanasema kwamba wamewasajili wachezaji wa Simba ni kwa majina. Yanga wao wamewasajili wachezaji kutokana na uwezo wao ndani ya uwanja.
Unajua kwenye kusajili ni kamari.
Kabisa.
Unaweza ukasajili kamari ikawa kwako bila wewe mwenyewe kujua, na unaweza ukasajili kamari ikakataa bila wewe kujua.
Kabisa. Kujua.
Sasa Simba hatujafeli, narudia tena, hatujafeli. Tumesajili, sema tumepata wachezaji ambao wanaingia kwenye mfumo taratibu. Inaelekea wenzetu wamepata wachezaji ambao wameingia kwenye mfumo ghafla. Hicho ndio kitu kinaonekana kwamba Yanga imekuwa na nafasi zaidi.
Tukiangalia kwa baadhi ya wachezaji ambao wewe binafsi umewataja hapo ambao wewe unawakubali, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli pia pamoja na Clement Mzize na wengine ambao unadhani kwenye kikosi cha Simba hawa ambao uliowataja hapo, unaiona nafasi ya hao wachezaji kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba?
Ni Nzengeli peke yake.
Pacome
Nzengeli na Yao Yao nani?
Yao Yao.
Yao Yao.
Basi kwa nini hao wawili wanaingia?
Wale kwenye Simba wanaingia moja kwa moja.
Wao yule wanaingia sababu wana uwezo uliopitiliza. Lakini hao wengine wawili niliowataja kwenye Simba hawezi kuwa na nafasi. Lazima watasubiri.
Yanga sasa hivi wana utaratibu kwamba lazima wakupige goli 5. Hizi goli 5 ambazo Yanga kwa msimu huu ambazo wameanza nazo, nyie mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na hususan mashabiki wa mpira, haziwastui labda kwa upande mwingine kusema huyu Yanga huyu tumwangalie kwa jicho la tatu?
Waliofungwa 5 JKT tuliwapiga 7 sisi. Unakumbuka wewe umesahau?
JKT nakumbuka.
Tuliwapiga JKT hawa Ya misimu iliyopita tuliwapiga 7 wale.
au Tanzania Prison wale ya misimu iliyopita.
Au kama sio 7 ni 8, tuliwapiga 8 wale.
JKT Tanzania.
Kwa hiyo nani bora?
Huenda ikawa ni kwa bora.
Tuliwapiga Tuliwapiga nani wale?
magoli mengi. Lakini Yanga wa mpira unaonekana unacheza.
Haya, ukija kwa hawa Asas ya Djibouti. Waliofunga 5. Sisi wale wangapi tuliwafunga? Tuliwapiga Horoya tuliwapiga ngapi?
7.
Tuliwapiga 7. Nani bora?
Wewe unapiga goli nyingi.
Si ndio bora? Kwa hiyo basi msiangalie sasa hivi. Muangalie na watu na nyuma yake watu walifanya nini. Kwa hiyo naomba sisi msitujaji kabla hatujacheza. Tujajini baada ya sisi kuingia sasa uwanjani.
Tuitazame nafasi ya Yanga kimataifa, waenda kucheza na Al Merrikh ya pale Sudan. Yanga hii ambayo tunaitazama kwa hivi sasa, unaiona wapi Yanga tukiachana na ushabiki?
Imeishia pale pale.
Mzee wangu.
Wallahi utakuja na kuomba urudi hapa.
Mzee wangu, hivi vitu bwana huwa
na kuomba urudi hapa. Walipeleka Rwanda. Mechi ilikuwa Rwanda.
Imebadilishwa.
Wamejipoza wenyewe Yanga na midomo.
Na Morocco?
Midomo. Yanga hapo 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 Rwanda hapo. Hapo nyumbani hapo. Tutapeleka mashabiki.
Tukitoka wapi tunaingia hapo.
Tunaingia hapo watu wakaona sasa wamewapeleka Morocco kiumeni. Nafasi safari imeishia pale. Niko hapo ofisini kwangu, utakuja muje muniulize tena.
Unadhani hii itakuwa sababu ya mechi kubadilishwa kutoka nchini Rwanda kupelekwa Morocco? Yanga kupoteza?
Ya, ni sababu. Unajua mpira una wachezaji 12.
Kabisa.
Wa 12 ni shabiki. Hakuna timu inapata athari kama timu inayokosa mashabiki. Kwa maana ile wale sasa wangekuja hapa Rwanda kama uwanja wa nyumbani, wangekuwa na mashabiki. Lakini Morocco aliko kwenda wamekwenda kupata mashabiki.
Unaikumbuka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, Yanga dhidi ya USM Alger pale nchini Algeria?
Naikumbuka sana.
Yanga iliweza kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani wa wale Waarabu.
Nakumbuka sana.
Kwa nini nakuuliza hivyo? Ile dhana kusema kwamba Yanga anacheza bila mashabiki, uone kwamba Yanga hilo kwake yeye sio tatizo.
Hivi unajua sasa hivi tumeambiwa tukitoka huku ukifeli klabu bingwa ndio umetoka.
Hauingii chini.
Huingii chini. Yanga alikwenda kule akiwa kama bingwa. Ni timu kubwa.
Nakuelewa.
Kule alikwenda kama timu kubwa. Kwa maana Yanga kuwafunga wale watu haikuwa story.
So,
Wale kuwafunga Yanga ndio ilikuwa story. Sababu wale wakati wanacheza na Yanga wanakaribia kushuka daraja. Wakati wanacheza na Yanga sio mabingwa wa nchi. Yanga amekwenda kule kama nani?
Kama bingwa wa nchi.
Kama bingwa wa nchi. Sasa bingwa wa nchi na mtu wa nafasi ya 10 nani mkubwa?
Kubwa bingwa wa nchi.
Yanga ndo amesababisha. Kama wanataka kuandika historia kwenye kile kitabu chao cha historia, waandike na hii kwamba wamesababisha klabu wachezaji wanatoka klabu bingwa kutokurudishwa shirikisho. Sababu Yanga alikuwa bingwa. Kwa kule walikuwa wanacheza wachezaji wa chini, wanacheza na bingwa. Kwa hiyo ilikuwa Yanga kushinda ilikuwa ni story.
Tuzungumzie uwezo wa Stephane Aziz Ki. Uwezo wa Stephane Aziz Ki. Unadhani uwezo ule wa Stephane Aziz Ki wa msimu uliopita na msimu huu, unamwona Aziz Ki wapi labda? Ingawa wewe ni Simba.
Ingawa mimi ni Simba, sasa hivi Aziz Ki ameongezewa majukumu. Ameongezewa majukumu. Na sasa hivi amewekwa kwenye nafasi ambayo ilikuwa sahihi kwake. Kwa hiyo anaonekana kwamba sasa hivi uwezo wake wa kuunganisha timu umekuwa ni mkubwa kuliko ilikuwa mwanzo. Kwa sababu mwanzo Aziz Ki hakuonekana. Sababu watu walikuwa wanamtafuta Mayele kila mahali alipo. Sasa hivi wanatafutana. Kwa hiyo wakitafutana lazima kila mtu aonyeshe uwezo.
Sawa. Nipo na mzee Shabani Kamwe hapa, nazungumza naye kidogo masuala ya kimichezo. Mzee wangu, mimi nina swali langu moja la mwisho ambalo hili Silihitaji upepese macho wala masikio wala kichwa. Kuna maafisa habari watano nchini Tanzania ambao ni bora zaidi na kutajia hapa. Nitajie mmoja tu ambaye wewe kwako the best kuwa afisa habari ambaye anaenda mbele ya waandishi wa habari kuzungumza protocol za mpira. Tunaanza semaji la CAF Ahmed Ally. Tunamaliza na Ally Kamwe mwanao. Tunamaliza na huyu Masau Bwire sasa hivi yuko JKT Tanzania. Huyu Zaka Zakazi yuko pale Azam. Hussein Masanza yuko pale Singida Fountain Gate. Kati ya hawa ambao niliokutajia hapa, mmoja tu.
Naomba nitoe maelezo kidogo.
Maelezo tena?
Kidogo afu ndo nitoe jibu.
Ah, twende kwenye maelezo.
Juzi aliyetangaza watu wavae t-shirt kwa kuchomeka ndani
Mimi sijui hiyo. Mimi si Uende kwa sifa hivyo Ally Kamwe?
alikuwa ni Ally Kamwe. Alikuwa ni Ally Kamwe.
Ah, ile siku ya Max Day.
Ya Max Nzengeli. Tanzania nzima ilitikia. Mtoto ana kipaji.
Mtoto?
Ana kipaji.
Yaani jibu lako kwamba wewe unayemkubali ni Ally Kamwe.
Ally Kamwe. Ally Kamwe.
Sio semaji la CAF.
Sio semaji la CAF. Ila narudia maneno yangu bila kupepesa macho. Ally Kamwe ni msemaji mzuri. Bali narudia tena, apunguze utoto tu.
Ally Kamwe ni msemaji mzuri ila apunguze Mimi mzee wangu sina.
Basi. Utoto tu.